Maghfira. Baadhi ya binadamu wana vingi vioja, kuna wazinifu, kuna walevi, kuna
Wewe sasa umemchagulia adhabu. Labda Mungu alitaka amweke na njaa siku tatu, wewe ukamwambia Mungu mgeuze chizi, Mungu atakuitikia dua lako wewe kwa sababu keshaahidi. Sasa siku tatu zile atakazokuwa chizi tunachukulia ni sawa sawa na siku tatu Mungu alizotaka kumweka njaa. Hizi siku zilizobaki yule ni chizi, utamlipa. Utafanyaje? Siku ya Kiyama. Kwa sababu uliingilia mamlaka sio ya kwako. Kwa hiyo ukiibiwa vizuri zaidi ni kumwachia Mwenyezi Mungu.
ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan.
Nafunga na wajibu, nafunga vizuri. Namna nilivyopendeza hivi, nisifunge kwa nini? Mimi Muislamu bwana.
Basi nisamee mimi. Lakini ukweli unajua wewe na Allah ndo anajua kama unafunga au ufungi. Na siku zote unaweza ukaficha, ila Allah mwenyewe ndo atakuja kukumbua wewe kama kweli unafunga au.
Sasa nikuulize swali. Kama wewe unajua kwamba Allah ndo anajua, kwa nini wewe kila siku mnanifuatilia mimi kwamba sifungi?
Basi nisamee mimi. Lakini hakikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unafuata yaliyokuwa mema. Hasa kama hivyo umependeza.
Niache bwana huku kufa na uma huku. Sasa sikia nikwambie, hii saa 7 mimi nataka niende ibadani saa 7. Kwa hiyo mambo mengine tusije tukagafilishana kabisa huu mwezi mtukufu, na nataka saumu zangu ziende vizuri. Sawa?
Mimi nimekuelewa.
Mimi naenda kwenye ibada kama umenielewa.
Basi sawa. Naomba tuongozane twende msikitini. Munao lako twende kwa.
Kwanza kabisa mimi siwezi nikafundishwa na mashehe ambao hawajui dini. Yule Ibrahim mimi ndo simpendi katika mashehe ambao siwapendi ni yule Ibrahimu. Sipendi, na ndo maana nimehama ile masjidi. Sio kwamba masjidi ni tatizo, Ibrahimu ndo tatizo, simpendi. Simpendi, siwezi nikafundishwa mimi na Ibrahim. Kwanza umenichanganya mimi.
Maana pale ile Ahlul Badri maana yake wale huwa wanaomba kutawasali kupitia baraka za wale waliopigana Badri. Sawa? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokea dua. Na mtu kuwa chizi sio kwa maana kwa kusoma ile Al-Badri tu mtu atakuwa chizi, bali ile nia unayoiweka wewe. Maana wewe ndio unakusudia.
Kwa hiyo unaweza kusema na walokula na wafanya nini
Wale waliokula hawahusiki.
na hakiwakuti chochote.
Hakiwakuti chochote kwa sababu wale hawana dhima, wale hawana dhambi. Ila yule aliyechukua ndio itamkuta. Lakini pia jambo hili tusipendelee sana kulifanya, kwa sababu tunakuwa kama tumeingilia mamlaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Japo tumepewa nafasi, kwa sababu tunaambiwa na Mtume Muhammad, wattaqu da'watal madhlum, ogopeni dua la mtu aliyedhulumiwa, aliyeibiwa kadhulumiwa. Falaisa bainahu wa baina Allahi hijab, mtu aliyedhulumiwa baina yake na Mungu hakuna kitu kinachozuia dua yake kufika. Umeelewa? Dua yako inafika moja kwa moja. Sasa unapokwenda kuomba kumwambia Allah, huyu amenidhulumu, ameniibia, mfanye 1 2 3, Mungu anakuitikia ile dua yako. Na isitoshe wewe umetaka wasila, kwa maana kwa baraka za wale watu waliopigana Badri, kwa utukufu wao, Mungu anakuitikia haraka dua lako, yule anakuachia. Sasa madhara yake, inawezekana Mungu ile sio adhabu aliyotaka kumpa kwa kule kuiba.
Mwalimu Hussein.
Naam.
Sasa shehe, kama ilivyo pale nyumbani utapeleka futari.
Ndio. Ah, nyumbani.
Ehe, kama utapata magimbi, tambi, ingependeza sana kama ungepata na viazi mbatata. Sio, umeelewa?
Ah. Ah.
Na kuhusu pesa itakayobaki, mimi nafikiri mimi na wewe baadaye tutawasiliana, sawa?
Eh. Nazi vipi leo hamchukui?
Ah, sio mbaya ukiweka hiyo.
Kuna nazi zimeingia pale.
Sawa, utaweka na nazi.
Na nazi eh? Nazi ngapi niweke?
Ehe. Ah, weka mbili tu shehe.
Na nini yale makabeji?
Nini tena? Ah,
Au wewe hamtumii kabeji?
utafanya mamako anenepe sana.
Ah, ndio vizuri mwezi huu si unajua vitamin inatakiwa. Si unajua?
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo nilete kabeji ngapi?
Wewe weka kila kitu ambacho unaona kwako kinafaa kufika pale.
Ah, sawa sawa.
Sawa? Weka vitu vyote, ila pesa itakayobaki Usiende kuiulizia pale nyumbani.
Eh. Eh. Ah.
Tutaonana mimi na wewe baadaye, nitakupatia.
Basi sawa, haina shida.
Alafu kingine, ukimaliza mizunguko yako yote ni muhimu. Nina kikao na wewe.
Ah, basi sawa, mimi nimekuelewa.
Usikose.
Nikimaliza mizunguko mimi nitakupigia simu.
Sawa.
Haya mama.
Muhimu hiyo eh?
Haina shida.
Haya sawa.
Haya, tuko pamoja.
Haya.
Haya.
Haya inshallah.
Haya.
Ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan. Ukweli Ramadhani ni mwezi wa maghfira.
Huyu kakaangu ana matatizo sana. Mpaka saizi na tushapanga muda unaenda, mpaka sasa hivi anafanya nini? Ah, mambo ndo kupanga na watu wengine ovyo ambao wana mambo mengi, ndo shida yenyewe ndo hii.
Yaani unaweza kukuta mpaka dakika tushaongea naye kwa tuenda masjidi huko kuswali. Masjidi Munawara.
Pia kama.
Kashakunja kona kitambo sana.
Alafu ndo tatizo alionalo huyu. Kila siku. Kila siku ndo tatizo lake huyu shehe wangu.
Alafu wala hajali mwezi. Hajali mwezi hata kidogo. Yaani ni mtu ambaye I don't care kabisa hajali chochote. Basi asikogope mdogo wake hata mimi hapa sasa hata Sheikh Ibrahim asimuogope.
Sasa hivi hata hapa.
Basi amuogope hata Allah.
Ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan. Ukweli Ramadhani ni mwezi wa maghfira. Baadhi ya binadamu hawana vingi vioja, kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanakula mchana wakisingizia wanaumwa, wanatenda dhambi bila aibu, wanasahau dunia inawalewesha tu. Yule mshirikina, yule mfanyi ibada, yule anadharau tu, kiburi kimemjaa ndani ya Ramadhan. Tuitumie Ramadhani ndani ya Ramadhani, Mungu asamee makosa yetu.
Wewe sasa umemchagulia adhabu. Labda Mungu alitaka amweke na njaa siku tatu, wewe ukamwambia Mungu mgeuze chizi, Mungu atakuitikia dua lako wewe kwa sababu keshaahidi. Sasa siku tatu zile atakazokuwa chizi tunachukulia ni sawa sawa na siku tatu Mungu alizotaka kumweka njaa. Hizi siku zilizobaki yule ni chizi, utamlipa. Utafanyaje? Siku ya Kiyama. Kwa sababu uliingilia mamlaka sio ya kwako. Kwa hiyo ukiibiwa vizuri zaidi ni kumwachia Mwenyezi Mungu. Mwambie Mwenyezi Mungu, wewe ndio unajua hukumu na adhabu utakayompa huyu bwana. Mimi sijui la kwa.
Basi sawa, nimekuelewa.
Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Inshallah.
Ah, unaniacha leo vipi? Ah.
Leo utakuacha hivi. Sasa hivi wenyewe wanasema dua, watu vijana wanasema wenyewe dua watamaliza Waarabu.
Sawa.
Inshallah, karibu sana.
Sasa.
Ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan. Ukweli Ramadhani ni mwezi wa maghfira. Baadhi ya binadamu hawana vingi vioja, kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanakula mchana wakisingizia wanaumwa, wanatenda dhambi bila aibu, wanasahau dunia inawalewesha tu. Yule mshirikina, yule mfanyi ibada, yule